Mchezo umemalizika dhidi ya Namungo Football Club, umeondoka na alama tatu, ila magoli ya penalti akiwa matatu.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tumemaliza mchezo salama, wachezaji wetu wote tukiwaangalia wote wametoka salama, lakini pia tunampongeza refari. Refari amefuata sheria za soka. Unajua refari katoa penalti tatu, lakini penalti zote ni sahihi. Yaani kuna marefari, kuna wengine baadhi ya marefari wakishatoa penalti ya kwanza, ya pili wanaacha. Yaani wana balance mchezo. Umeona? Lakini unamwona refari yuko sahihi. Ukiangalia penalti zote ziko sahihi. Kwa hiyo ina maana kila kosa linapofanyika uwanjani basi ile tulihesabu ni kosa. Kwa hiyo ukiangalia refari huyu ndo anayefaa kuchezesha dabi inayokuja, kwa sababu kwanza hakutoka katika mchezo, na alafu pia ukimwangalia amesimama katika sheria zake 17. Kwa hiyo mimi naamini refari amekuwa bora, lakini mchezo leo pia umekuwa bora. Tulichofurahi sana Simba Sports Club, tulikuwa nyuma ya pointi 5 dhidi ya watani wetu wa Yanga, japo kama tulikuwa nyuma ya mchezo miwili, lakini tumepata pointi 3 na magoli matatu. Sio pointi 3 na magoli matatu tu, lakini tumekwenda kuvunja rekodi, tumekwenda kuifikia rekodi ya goalkeeper bora wa msimu uliopita. Goalkeeper Coastal Union alikuwa na clean sheet 15. Ina maana leo hii bado michezo kama 12, kama bado michezo kama 10 na Simba kuhitimisha raundi ya pili, lakini Kamara ameibuka kufikia clean sheet 15. Hili ni jambo la kujipongeza kwa sababu goalkeeper bora wa msimu ulioisha alifikisha pointi 14, clean sheet 15 baada ya kutamatika ligi kuu, lakini leo hii bado haijatamatika ligi kuu, goalkeeper wetu Musa Kamara ameshaifikia rekodi ya goalkeeper wa msimu uliomalizika. Kwa hiyo tunaamini kwa michezo iliyobakia, ina maana akienda kupata hata clean sheet 2, ina maana amevunja rekodi ya goalkeeper wa msimu uliopita. Inawezekana akaenda akaweka rekodi bora tangu ligi ianze hapa Tanzania. Hakuna goalkeeper ambaye atakayekwenda anakuwa na clean sheet nyingi zaidi ya Musa Kamara. Kwa hiyo hilo pia ni jambo ambalo tunafurahi kwenda kuifikia rekodi ambayo ya goalkeeper wa msimu uliomalizika. Lakini ukiangalia kijumla, mchezo umekuwa mzuri, timu imecheza vizuri, mabeki wamecheza vizuri, goalkeeper amecheza vizuri. Japo kama kuna muda mwingine timu ilikuwa inaonyesha kuchoka kwa sababu tumekaa sana hatujacheza, lakini yote kwa yote sisi mashabiki mpira uliochezwa tumefurahi. Unajua leo tumecheza na timu kama mbili. Tumecheza na SportPesa ambayo ni Yanga, lakini pia tumecheza na Max. Umeona Azam Max ambayo ni Azam. Hata ile kosa ambalo yule referee ametoa red card, Azam wamebana, hawajaonyesha kile kipande ambacho Ateba alipigwa ngumi. Umeelewa? Kwa sisi ambao tunaangalia mpira kwa utulivu, umeona?
Acha bana Uchebe.
Kwani nyinyi hamjaona halo?
Bana Ateba kapigwa ngumi.
Mchezaji kapiga ngumi mwenzake kabisa, clear kabisa. Kwa hiyo kwanza nimpongeze referee. Referee alikuwa anakwenda kwa mpira, speed ya mpira. Lakini Azam kama Azam, kwa sababu ni watani wetu, ushanifahamu, na leo wameenda kupoteza pointi 2. Umeona wamecheza na Coastal Union, wametoka draw, wameona kabisa ubingwa tutakosa. Kwa hiyo na logo yao iko pale Azam Max. Kwa hiyo wamekwenda kuficha baadhi ya matokeo ya red card ili kuonekana referee ameipendelea Simba. Lakini katika referee tangu nianze kuangalia ligi ya Tanzania ABC, yani referee huyu leo mimi ndio nasema referee wangu bora.
Au umedhamiria ubaya ubwela?
Aso ubaya ubwela hamna. Sisi ubaya ubwela hatufanyi kwenye ligi. Ubaya ubwela tunaenda kufanya katika michuano ya shirikisho. Na pia niwakumbushe tu waandishi wa habari na wana Simba, kesho inaenda kufanyika draw ya michezo ya shirikisho pamoja na klabu bingwa. Lakini draw hii ndio mara ya kwanza kufanyika katika nchi ya Qatar. Wewe angalia, imepewa hadhi. Yani Simba leo, viongozi wa Simba, CEO wa Simba anaenda katika nchi ya Qatar kwenda kushuhudia draw kwa mara ya kwanza. Umeona draw ya Afrika kwenda kufanyika katika nchi ya Qatar. Kwa hiyo pia ni jambo la kujivunia sisi Simba. Lakini pia tuwaambie tu mashabiki wa Yanga na mashabiki wa mpira, umeona michuano wanaocheza Simba kwa saizi ya shirikisho ni michuano mipya, japo kama hamwafahamishi wa Tanzania, kwa sababu hii michuano ya shirikisho bingwa wao, bingwa mpya ni Zamalek, ambao ni michuano ambayo kipindi cha nyuma ilikuwa timu zikitoka klabu bingwa zikitolewa kule zinaingia huku, lakini kafu, chama cha soka barani Afrika kafu wakarekebisha, yani wa klabu bingwa klabu bingwa, wa shirikisho wa shirikisho. Kwa hiyo tangu ianzishwe michuano hii, umeona bingwa wa kwanza ni Zamalek, bingwa wa pili panapo majaliwa atakuwa ni Simba Sports Club. Hii michuano haijawahi kucheza Yanga.
Hii michuano ya shirikisho ambayo tunaocheza sisi, hajawahi kucheza Yanga.
Uchebe, turudi kwenye mchezo wa leo. Steven Desse Mukwala anakwenda kuziba pengo la Leonel Ateba ambaye katika siku za karibuni amekuwa na kiwango, wenyewe wana Simba mnasema ama watu wa mpira wanasema hafungi sana siku hizi. Leo ameingia dakika za mwishoni anafunga. Labda ushindani wa aina hii unaongeza kitu gani kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Desse Mukwala ni mchezaji ambaye wa mechi ngumu. Hata mechi ya Mashujaa umeona ile mechi ya Mashujaa dakika za mwisho Desse Mukwala anatuinua, lakini pia leo tumeona yani zile clear chance hazikupatikana, yani viungo wetu hawakwenda kuwatengenezea forward zetu magoli ya clear chance, lakini umemwona Desse Mukwala kaingia dakika za mwisho amepata chance moja na ameweza kuitumia, lakini ni chance ambayo unaweza kumpongeza mchezaji kwa sababu alikwenda kukaa katika eneo sahihi kabisa. Mchezaji wa Namungo ameugusa mpira, umemteleza yeye, amefikia katika ile eneo, ameweza kuscore goal. Kwa hiyo ukimwangalia Desse Mukwala ni mshambuliaji ambaye pale ambapo umeona timu imeshindwa kupata matokeo, yeye ndio mchezaji ambaye anatuibua matokeo, kwa sababu kama sio goli lile leo hii wapinzani wetu wangetuseme sana, ingelikuwa sio penalty bila bila, lakini ameenda kuwafunga midomo.
Kumbe mfuko ulikuwa mgumu.
Mechi ya leo ilikuwa mgumu, ni mechi ambayo maagizo yani Namungo ameenda kutembea na maagizo, yani tangu mechi inaanza, umenielewa eh? Wanaanza kupapatua na refa, wameenda kucheza na refa. Kwa hiyo ukiangalia ile mechi ilikuwa ni mechi ya maagizo. Sasa mechi kama hizi Simba huwa tunaamua kwa namna ile. Tunaamua kwa namna ile.
Jean Charles Ahoua bao 10 assist 5. Usajili umelipa ama bado mnamdai?
Kwa kusema ukweli, hawa ni vijana ambao tunawategemea watafanya makubwa, japo kama kuna baadhi ya mashabiki waliona kama Simba inaenda kuitengenezwa, lakini Jean Charles Ahoua ana assist 5 na magoli 10. Yani unamwangalia ni kiungo ambaye kwa hivi karibuni, kwa miaka karibuni hatujawa na kiungo ambaye alikuwa na magoli 10 na assist 5. Tumezoea sana Clatous Chama alikuwa na assist nyingi kuliko magoli. Sidhani kama sikumbuki kama yani Chama katika kucheza kwake mpira umeona alishawahi kufikisha magoli 10 katika mechi kama leo mechi ya 19 hajawahi kufikisha magoli 10.
19
Kwa hiyo usajili wa Jean Charles Ahoua kwa sisi ambaye tunaona ni kijana mdogo ameweza kwenda kutuliva, lakini pia hata michuano ya shirikisho amefanya vizuri. Kwa hiyo cha kumdai kusema hatuna cha kumdai, yule bado anafanya kazi Simba, tunacho cha kumdai kwa sababu tumeiona ni timu ya kwenda kuchukua ubingwa. Tumekosa ubingwa miaka mitatu mfululizo, lakini pia mpinzani wetu ametuadhibu ndani ya mechi 4 mfululizo. Kwa hiyo bado tunamdai katika mechi ambayo inayokuja, mechi ya tarehe 8, na bado tunamdai katika mechi zinazofuata. Kwa hiyo tunampongeza kwa kiwango chake bora, lakini bado sisi mashabiki wa Simba hatujamaliza mpaka ligi yetu iishe.
Mmekuwa na kiwango kizuri sana ugenini, mkipoteza alama 2 dhidi ya Fountain Gate, lakini michezo yote ugenini ambayo mmecheza mmekuwa mkishinda. Nini hasa siri ya mafanikio mnapocheza katika viwanja vya ugenini?
Siri ya mafanikio ni uzuri wa benchi la ufundi na timu yetu, kwa sababu sikumbuki mara ya mwisho Simba kuruhusu goli, yani kuruhusu goli, kufungwa goli na mpinzani, sikumbuki. Ukiangalia tumejifunga mechi ya Ken Gold ile, tulijifungwa Geita Gold, tulijifunga kwa goli la Chasambi, lakini sijakumbuka mara ya mwisho Simba anaenda kuruhusu goli kwa goli la mpinzani. Kwa hiyo unakuja kuangalia ni uzuri wa benchi la ufundi na vijana wanafuata maelekezo ya kocha wetu, lakini pia kwa ujumla tumeiona timu yetu inakuwa inabadilika kila baada ya mchezo. Umemwangalia leo Duchu ameanza na leo Duchu ameingia na amecheza vizuri tu, lakini pia unamwangalia baada ya kupata majeraha nani huyu Kibu Dennis ameanza mechi kadhaa, nani Chasambi, na amecheza vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kila mchezaji anafuata maelekezo na ukimpa nafasi na anafanya yale ambayo ameagizwa na kocha wetu. Kwa hiyo yote kwa yote ni uzuri wa kikosi na pia ni uzuri wa benchi letu la ufundi.
Shukrani sana Uchebe.
Asanteni, nashukuru sana.